Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, darsa yetu ya leo tutataja mitume iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Mitume iliyotajwa ndani ya Qur'ani ipo 25, na mitume hii ndiyo inapasa kwa Muislamu kuitambua na kuifahamu. Katika darsa iliyopita tumesema kwamba katika idadi ya mitume wapo baadhi ya wanawazuoni wamejaribu kusema kwamba mitume iko 124,000, 120,000, lakini kauli ya wanawazuoni wengi kama ilivyokuja aya katika Qur'ani katika Surat Ghafir aya 78 kwamba idadi ya mitume ni mingi sana. Idadi ni mingi sana. Yani kama Mungu alivyosema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Tutasimama wa minhum man lam naqsus alayka, yani ipo mitume mingine hatuja kusimulia habari zao. Hii ni dalili kwamba mitume iko mingi sana. Sasa mitume iliyotajwa katika Qur'an, kwanza Nabiyullahi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Zulkifli, Shuaib, Musa, Harun, Yunus, Daud, Suleiman, Ilyas, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hiyo ndiyo mitume 25 iliyotajwa ndani ya Qur'an. Lakini katika mitume hiyo 25 iliyotajwa katika Qur'ani kuna mitume inaitwa ulul azmi. Kuna mitume inaitwa ulul azmi, yani mitume ambayo ilipata tabu, ilipata shida katika kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mitume gani mitume ulul azm? Mtume wa kwanza ni Nabiyullahi Nuh, Nabiyullahi Nuh, Nabiyullahi Isa, Nabiyullahi Isa, Nabiyullahi Musa, Nabiyullahi Musa, Nabiyullahi Ibrahim, Nabiyullahi Ibrahim na Nabii Muhammad alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Insha Allah biidhnillahi alkarim tutakomea hapo, na Mwenyezi Mungu akipenda katika darsa linalofuata tutaeleza sifa za mitume. Niendelee kuwaomba ndugu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ambao ni wafuatiliaji katika vipindi vyetu, endeleeni kusubscribe channel yetu ili tupate access ya kuwa live na kuendelea na darasa hizi na darasa mbalimbali kutoka kwa mashehe wengine. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan.